Wanajangwani huko ambapo leo wameweza kushabikia na kupata ushindi na kupokea kombe katika siku hii hapa ya leo. Hatimaye mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga ya Dar es Salaam wamekabidhiwa kombe la ushindi kufuatia kuwa vinara kwenye msimamo kwa kupata pointi ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Hali ilikuwa hivi
Raha unaiona usoni, ni dhahiri na ni ya kustahili kabisa, na yale inapigwa mbwembwe zile ni kijani na njano, unaweza ukasema uwanja unageuka kuwa wa kijani na njano.
Anaonyesha na hii sasa ni rasmi kwamba Yanga ndio mabingwa. Tulikuwa tukizungumza tu lakini hawajakabidhiwa, ila sasa ni rasmi, Yanga ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2015-16.
Na bila ya ajizi tunawapa hongera kwa kazi ambayo wameifanya msimu mzima. Juma Mwambusi ambaye huduma yake ilichukuliwa kutoka Mbeya City baada ya kuiongoza katika msimu nafasi ya tatu ikipanda daraja, nafasi ya nne msimu uliofuata, wakasema njoo tusaidie huku, akasaidia vizuri mpaka timu ikafanikiwa kuchukua hapa leo ubingwa. Wanakabidhiwa ubingwa wao baada ya kazi kubwa.
Mwalimu Hansi sasa na yeye amekabidhiwa Mwalimu Hansi Van Cruijff na yeye amekabidhiwa kombe lile. Ni furaha kwa kweli, ni furaha kwa upande wa klabu ya Yanga. Ni wamepambana, unaweza kusema hivyo, ndio timu imeshinda mechi nyingi zaidi, timu imefunga magoli mengi zaidi.
Wamekuwa wakicheza mchana kweupe na kombe wanakabidhiwa mchana kweupe jijini Dar es Salaam ambako ni uwanja waliouzoea.
Naam. Naam.
ambavyo yalikuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam leo. Hongera sana Yanga na kila laheri katika michuano ya kimataifa.